Hivi sasa Mheshimiwa Rais ataweka sahihi kitabu cha wageni, ishara tosha kwamba ameshawasili hapa PCEA Nyamachaki Comprehensive School. Anaweka PCEA Nyamachaki Comprehensive School. Thank you.
Haya, very good. Madam Wang'ombe, habari? Unajua huku ndio nyumbani.
Hapa ni nyumbani kabisa, Your Excellency. A walking distance actually.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais ili kuweza kuonyeshwa rasmi jinsi mradi huu
Twampongeza rais wetu kwa kazi njema anayoifanya, mahospitali na karo ya shule.
Kulifungua bamba lililo na maelezo kuhusu uzinduzi wa mradi huu. Nzuri kwake Mheshimiwa Rais, hatimaye uzinduzi wa madarasa yetu umefanyika rasmi.
Huo ndio tunataka kwa uvumbuzi na wema wa Rais. Kigogo wa kusifu, pia wewe kweli.
How are you? Yes. Listening and speaking. Yes.
So it's just examples I've written them for them.
Yeah, excuse me.
Yeah, excuse me.
How are you?
Fine, thank you.
Very good, very good. How many of you know my name? Really? Okay, I will not ask you what my name is, just in case you get it wrong. Huh? You get it wrong? No, eh? Okay, so this is your new class. So when your member of parliament told me that there are very deserving students in Nyamachaki which do have, who need extra classrooms, I partnered with him and we clap for Mathenge, please. For coming up around the corner, we may need more classrooms and we are going to attend to that. Sawa sawa? Okay? So otherwise, thank you very much, Mwalimu. And I think the lesson here, I have some candidates for the lesson on polite language. You are happy to take it? Eh? So otherwise, thank you very much, Mwalimu. And we wish you well. And my very best wishes. Okay. Asanteni sana eh. Nasalimia wazazi wenu. Eh? Huyu mjamaa mnamjua? Anaitwa nani? Professor AKA
Sehemu ya kuwazungumzia wanafunzi.
Hello? Aya. Okay.
Haya.
How are you? God is good. And all the time. Okay, can I hear another wow? Very good. I am here today to celebrate what is happening in Nyamachaki. Alikuja kwangu akaniambia kuna watoto wengi pale Nyamachaki kwa shule na hawana nafasi ya kutosha ya madarasa. Akaniambia tuwajengee haya madarasa 8. Na mimi nimefurahi ya kwamba huyu DMM ni mtu mwaminifu. Ile pesa nilimpatia kweli amekuja na nimeona imefanya kazi vile tulikuwa tumekubaliana na yeye. Siku hiyo nilimpatia milioni 18 na ndio tumekamilisha ujenzi wa hiyo shule. Si namna hiyo, haya madarasa. Na mimi nataka niwaeleze vile mwalimu mkuu amesema, bado kuna mahitaji ya madarasa. Na mumesikia mimi nikisema kwa miaka 3 iliyopita, kwa sababu rais wa kwanza wa Kenya alituwekea msingi wa taifa. Rais wa pili wa Kenya alitusaidia kupanua nafasi ya elimu. Rais wa tatu wa Kenya akatusaidia kusema ya kwamba watoto wote waende shuleni na wapate free primary education ili kuondoa ubaguzi kati ya watu ambao wako na uwezo ama wasio na uwezo. Rais wetu wa nne wa Kenya akakuja akatueleza tufanye 100% transition kutoka wale watoto wako nyumbani wakuje shuleni, wale wako primary wafanye 100% transition waende secondary. Na mimi wakati nilipata hii nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, nikasema tukijenga kwa hiyo msingi ya wale waliotutangulia, sasa tunataka kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna pesa ya kutosha kuwasomesha na kuna waalimu wa kutosha kusomesha watoto wetu. Na ndio sababu hiyo kwa miaka 3 imepita tumejenga madarasa 23,000 Kenya, ikiwemo haya madarasa ya 8 hapa katika Nyamachaki. Patrick, karibu. How are you, my friend? Uko salama? Ehe. Wewe ndio mwalimu mpya ya hawa wanafunzi? Eh? Okay. So, do you mind if I ask you some questions? You don't mind? You're okay? Yeah? Sasa, Patrick, you are among 24,000 teachers that we have brought on board in the last week or so, right?
Yes, yes.
I'm told there were two teachers posted here. I think one of them is not feeling well. Yeah, one of them is not feeling well. So when were you hired?
December 16th.
December 16th.
Yes.
So when did you report here? Graduated before you were hired?
Around 6 years ago.
6 years ago. From which college?
Kagumo University.
Among the 24,000 teachers that now are coming on board to support these young people, right? There are some mwalimu, we hired some last year, right? Can I see the teachers who came here last year? How many are they? There were another two last year, okay? So anyway, let me not, so thank you very much, Mwalimu. My very best wishes.
And I look forward to working with you as you teach our children. So we are hiring more teachers because we want learners in our primary schools, in our junior schools, and also in our senior or secondary schools to have an opportunity to learn. We've just concluded one of the largest transition from grade 9 to grade 10. And Mwalimu, I want you to confirm to me that you have received the capitation for this year. Come here and tell, kuna watu hii Kenya wanasema ya kwamba ati hakuna pesa shuleni. Capitation ya this year umepata, na kama hujapata useme.
Both for primary and junior school. In fact, when we open school, the capitation already done. I confirm that.
So thank you very much. You know, there is a lot of stories out there that the government is increasing fees. I don't know, the government is mismanaging education. And these are just propagandists. These are people who are engaged in falsehood and who are engaged in unnecessary rumor mongering. I am very clear in my mind that we must make sure that every child in Kenya has an opportunity to learn. And we are going to work with all the stakeholders, parents, teachers, management, and the whole of government at the county and the national level to make sure that kila mwanafunzi Kenya anapata nafasi ya kusoma. Na kwa sababu nimeona kweli kuna mahitaji hapa ya madarasa, na mwalimu mkuu hapa amenieleza ya kwamba bado tunahitaji madarasa mengine hapo. Ni kweli ama si kweli? Mko na hiyo habari? Mnasema mnahitaji madarasa ingine hapa? So nitaenda nitafute pesa ingine milioni 20 nituwatumie hapa shuleni. Eh? So wewe mwalimu mkuu, nitatuma DMM umpatie account ya shule so that this week I will send the first 10 million uanze. Baada ya one month nitafanya ile kitu, na mimi nitakuja mwenyewe kuangalia. Mkitumia pesa namna hii namna hii, mtakutana na mimi. Naona mko steady na mumenyoroka. So otherwise, asante sana. Mimi nataka mfanye bidii na mjue ya kwamba kama serikali ya Kenya tunawajali and we want the best for all our children. Watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. So asanteni sana. Nataka niwaambie walimu, thank you very much for doing the great job that you are doing. I wanted to say to the teachers, we sincerely appreciate what you're doing. We know teaching is not a job, it's a calling. I mean, it takes much more than salary to be a teacher. You really have to have the passion for young people, for children, and therefore, you know, not only teaching our children, you are also parents in a way. You have to look after these young ones, you have to mentor them, you have to teach them, you have to support them, protect them from harm. And therefore, I want to say on behalf of the government of Kenya, thank you very much to the teaching fraternity for what you're doing. When teachers came to see me last year before, I promised you that we were going to make sure that you have a better health infrastructure. I want to confirm that today, under the new program for teachers, you had access to only 800 hospitals, but in the new insurance plan, you have access to 8,000 hospitals everywhere in Kenya. So you're going to get a better service, you're going to get better medical attention, and we are going to support you as we support all the other teachers. Let me also say we have provided resources for the promotion of 25,000 teachers from one grade to another, and we are going to continuously make sure that we motivate, work with the various actors, especially teachers, to support them as they do The ultimate job of looking after the children of Kenya. Vile vile wakati nilisema nitapitia hapa, huyu mbunge wenu DMM akaniambia shule ya Nyamachaki hawana basi, na ndio nimekuja na basi ya Nyamachaki iko hapa. Sasa hii basi iko hapa itawasaidia kutembea na huku, si ndio? Ndio muweze kwenda michezo, muende kwenda kwa mambo ya kuimbaji, muende concert, lakini mtafanya hivyo mkiwa na nidhamu. Tumeelewana? So we will work with you, we will support you. Let me introduce the good people who are here. Tuko na huyu mrembo anaitwa Mary Muthoni, yeye ndio PS wangu wa mambo ya afya. Pigeni makofi. Niko na Madam Wang'ombe, yeye ni PS wangu, anatoka hapa Nyeri. Mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya East African Community. Mpigeni makofi, Madam Karugu. Niko hapo na PS wangu wa Defense anaitwa Bwana Mariro. Pigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya cooperatives anaitwa Kilemi. Niko na huyu kijana anaitwa Fikirini, yeye ni PS ya vijana. Mnaona ni kijana. Niko na PS Elijah Mwangi, ni PS wangu wa mambo ya sports. Yeye ndiye anatujengea ile stadium hapa Ruring'u. Niko hapo na Mwadime, yeye ndio PS wetu wa labor, anashughulika na vile vijana wetu pia watapata ajira. Niko na Maito wa County, Mokami Mashinani, mpigeni makofi. Niko hapo na Chieni, mbunge wetu wa kutoka Kieni kule, Wainaina, Bwana Wainaina. Niko na Moses Kuria, mnamjua. Niko na Mama Sabina Chege kutoka kule Murang'a. Niko na leader wa majority anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka Kiambu. Niko na huyo kijana anaitwa, ni kijana ama ni mzee? Anaitwa Kiruga Thuku, ni kutoka hapa Shinga. Niko na deputy governor wetu wa Murang'a, pigeni makofi. Niko na mama wa Regional Director of Education, pigeni makofi. Niko na huyu mheshimiwa anatoka Nyandarua, mpigeni makofi. Niko na Wambugu Wainaina, mbunge wetu wa Othaya. Niko na Alex Wachira, PS wangu wa maneno ya energy, na niko na mwenye boma anaitwa DMM, Bwana Mathenge.